Tukiendelea na darsa zetu, tunaendelea katika Suratul Anfal, na kama tulivyotangulia katika darsa la jana kwamba mnasaba wa aya za mwanzo mwanzo katika sura hii zilikuwa zinahusiana baada ya Waislamu kushinda katika vita vya kwanza vya kuipigania la ilaha illa Allah, vya kuipigania tauhidi ya Allah, wakapata ghawira katika vita vile vilivyoitwa vya Badri. Baada ya kupatikana kwa ghanima hizo, maswahaba wakatofautiana kuhusiana na mgao, namna gani wagawe zile ghanima. Ikhtilafu ikawa kubwa baina yao mpaka taarifa ikabidi zifike kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama. Allah mtukufu subhana, kwa kutaka kuondosha nizaa na ugomvi na ikhtilafu baina ya masahaba wa mtume wake, akateremsha aya ya kwanza katika Suratul Anfal, kauli ya Mwenyezi Mungu inayosema yasalunaka anil anfal, wanakuuliza Muhammadi kuhusu hukumu ya ghanima zilizopatikana katika vita vya Badri. Akaambiwa mtume wetu, kul, sema Muhammadi, uwafahamishe wafuasi wako, al-anfalu lillahi warrasuli, ghanima hizo mwenye mamlaka nazo na mwenye mamlaka ya kugawiwa zigawiwe namna gani ni Allah mtukufu subhanahu wa ta'ala na mtume wake. Fattaqullaha, nyinyi kama waumini wajibu wenu ni kumuogopa Allah kwa kutekeleza amri zake na kuyaepuka makatazo yake. Wa aslihu dhata bainikum, na ile ikhtilafu iliyojitokeza baina yenu itengenezeni. Wa atiu Allaha wa rasulah in kuntum mu'minin, endeleeni na taa ya Mwenyezi Mungu na mtume wake kama nyinyi ni waumini wa kweli. Sasa tulisema sura hii kwa sehemu kubwa imeteremka kwa mnasaba wa vita vya Badri, vita vya kwanza vilivyopiganwa na Bwana Mtume akiwaongoza waumini. Ndio vita vya kwanza vilipokuja kuiletea heshima dini ya Kiislamu na Waislamu baada ya kupatikana ushindi katika vita hivi. Sasa muendelezo wa aya zake, Allah anasema katika aya ya 7, wa idh ya'idukumullahu, kumbukeni waumini, wa idh ya'idukumullahu ay wadhkuru, kumbukeni waumini, idh ya'idukumullahu, pale alipotoa ahadi Mola wenu Allah mtukufu, ihda taifataini, moja katika haya makundi mawili ya kikafiri, imma ule msafara unaoongozwa na Abu Sufiani au ule msafara unaoongozwa na Abu Jahali kwa ajili ya kuja kuunusuru msafara wa Abu Sufiani. Mungu aliwaahidini kati ya makundi mawili haya, moja lao annaha lakum, kwamba hilo kundi mutalikamata, ima mutaukamata msafara na mali walizonazo, au wakikimbia hao mutawakamata hao wanaokuja kujaribu kuutetea msafara wa Abu Sufiani. Mwenyezi Mungu anawakumbusha waumini kwamba yeye ni mwenye kutekeleza ahadi. Watawaduna, nyinyi waumini mukawa mnapenda, anna ghaira dhati shaukati, kwamba lile kundi lisilokuwa na silaha, lile kundi la wafanyabiashara Kundi lililokuwa na mali nyingi likitoka kuchuma kutoka sehemu za Sham, anna ghaira dhati shaukati takunu lakum, mulitaka hili ndiyo kundi ambalo nyinyi mulipate ili muweze kupata mali za haraka haraka. Lakini wayuridu Allahu, tofauti iliyopo Mwenyezi Mungu anachokitaka an yuhiqqa alhaqa, kuipa ushindi haki, kuupa ushindi Uislamu, kuupa heshima Uislamu, kuupa thamani Uislamu. Hicho ndicho anachokitaka Allah. Mwende mukapambane na wale majeshi walioinua na silaha kwa ajili ya kuja kuwaadabisheni. Allah anataka wale ndio mukapambane nao na muweze kushinda, bikalimatihi, kwa maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba maneno yake idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, basi Allah anataka kuithibitisha haki, kuipa heshima dini. Wayaqta dabira alkafirin, na anachotaka Allah kuvuruga na kuharibu mipango yote ya makafiri. Hicho ndicho anachokitaka Allah subhana. Kwa hivyo waumini mawazo yao na fikra zao ilikuwa wapambane na msafara wa Abu Sufiani, kwa sababu kule kuna mali na watapata ngawira. Lakini Allah subhana hakuangalia mafanikio haya ya haraka haraka ya dunia na faida zake zinakuishia duniani. Ametaka awape maswahaba wake furaha, maisha, neema za akhira huko tunakokwenda, na wakati huo Uislamu ukiwa ushakuwa na heshima. Aya hii ndiyo tunayoondokea katika darasa letu la leo. Wa idh ya'idukumullahu ihda taifataini annaha lakum, ay udhkuru, kumbukeni waumini, hina waadakumullahu, pale alipowaahidi Mwenyezi Mungu, ya ashaba Muhammadin, enyi wafuasi wa Muhammadi, aliwaahidi ihdal fariqataini, moja ya makundi mawili, annaha lakum, kwamba moja litakuwa lenu, ghanimatan, imma al-iru au innafiru, ima ule msafara wa kibiashara au lile kundi la kijeshi linalokuja kuutetea msafara wao. Moja ya makundi mawili haya aliambiwa Bwana Mtume, mtalipata nyinyi. Watawadduna, nyinyi waumini mukawa munapenda, anna ghaira dhati shauka, kwamba lile kundi lililokuwa halina silaha, takunu lakum, hili ndiyo kundi ambalo liwe lenu, kwa maana mupambane nalo, mulishinde, muweze kupata maslahi ya dunia. Ai watuhibuna, nyinyi mukawa mnapenda, antalqu taifata allati, mukutane na lile kundi ambalo la silaha laha, halina silaha, wahiya al-iru, na huu ni ule msafara wa kibiashara. Liannaha, kwa sababu msafara huu kanati muhammalatan bitijarati Quraishin, ulikuwa umebebeshwa biashara za Makuraishi. Kwa hivyo mulikuwa munaangalia hapo nyinyi. Qala almufassiruna, wanawazuoni wa ilmu ya tafsiri wamesema, ruya, pamesimuliwa, anna ira Quraishin, kwamba msafara wa Kikuraishi aqbalati minashami, ulikuwa unarejea kutoka Sham. Wa fiha tijaratun adhima, Na msafara ulikuwa umebeba biashara kubwa mno, biriasati Abi Sufyan. Wakati huo msafara ulikuwa unaongozwa na Abu Sufyan kabla ya kuslimu kwake. Wanazala Jibril alayhi salam, akashuka Jibril, fakala, akatoa taarifa ya Muhammad, ewe Muhammad, inna Allaha wa'adakum ihda taifataini, Mwenyezi Mungu amekuahidi ni moja kati ya makundi mawili, moja lao anataka liwe lenu, imma al-iru wa imma an-nafiru, imma ni ule msafara wa kibiashara, wa imma Quraish, imma Makuraishi. Fastashara rasulu ashabahu, baada ya kupewa taarifa hizi taarifa mtume akazipeleka kwa maswahaba zake. Nimeletewa ujumbe na Allah subhanahu wa ta'ala, msafara wa Abu Sufiani huo unakwenda na kuna msafara wa Makuraishi unakuja. Allah mtukufu ametuahidi kati ya misafara miwili hii moja atatupa. Nyinyi mnasemaje maswahaba zangu, twende wapi? Fakhtaru al-ira, maswahaba walio wengi wakakhitari kuufuata msafara uliokuwa wa kibiashara, likhifati lharbi, kwa sababu kule vita vyake vitakuwa vyepesi, wa kathuratil ghanima, na mapato yake yatakuwa makubwa. Falamma kharaju, walipotoka kuelekea kwenye katika mapambano hayo, balagha alkhabaru ahla Makka, watu wa Makka wakapata taarifa. Fanada Abu Jahalin, Abu Jahali akatoa taarifa ya kuwataka Makuraishi wakusanyike kwa ajili ya kwenda kuunusuru msafara wao. Alisema, ya ahla Makka najata najata, irukum, msafara wenu, amwalukum, mali zenu, in aswabaha Muhammadun falan tuflihu ba'daha abada, kama msafara huu atauteka Muhammadi na watu wake hamtafanikiwa milele. Fakharaja almushrikuna, wakatoka makafiri, ala kulli saabin, katika mazingira yote magumu na mazito, wakatoka ala kulli suubin, katika hali hiyo, wadhalulin, na udhalilifu. Wengine hawataki kutoka, lakini walitoka kwa shengesha, usipotoka Abu Jahali atakuja hakuachi. Wa maahum Abu Jahali, wakiwa pamoja na Abu Jahali hata wasalu Badra, wakafika Badri. Wanajahatil qafilatu, ukaokoka msafara wa kibiashara. Fa akhbara rasulu ashabahu, mtume akawapa taarifa tena masahaba zake. Waqala lahum, akawambia innal ira qad madat ala sahili lbahari, msafara umeshakwenda zake, umepita fukwe za bahari, ushapita. Wa hadha Abu Jahalin qad aqbala, Abu Jahali ndio anakuja kwa ajili ya kupambana na sisi. Faqalu, maswahaba wakasema, ya Rasulallah, alaika bil'ir, kokote waliko jilazimishe tuwafate wale watu wa msafara. Wadail aduwa, acha hawa maadui tusipambane nao. Faghadhiba Rasulullah, mtume akawa hakufurahishwa na hilo. Fakama Saad ibn Ubada, akasimama mmoja wa masahaba wa Kiansar katika viongozi wa Madina, Saad ibn Ubada akasema, imdhi bina lima shi'ita fa inna muttabi'uka, Tuongoze ya Rasulallah, nenda na sisi watu wa Madina, popote unapotaka sisi tutakufata. Wakama Saad ibn Muadh, akasimama kiongozi mwingine wa Madina, Saad ibn Muadh, faqala walladhi ba'athaka bilhaqi, tunamuapa Mola aliyokupeleka kwa haki, lau khudhta bina albahra, kama ungelizamana sisi katika bahari ukatwambia tuingie humu, la khudhnahu maaka, na sisi tungeliingia katika bahari hiyo pamoja na wewe. Fasir bina ala barakatillah, nenda na sisi popote unapotaka ukiongozwa na baraka za Mwenyezi Mungu. Hapa unawaona masahaba wa Mtume wanatofautiana na wafuasi wa Musa alayhi salam. Wafuasi wa Musa walimwambia Nabii Musa, ya Musa, ewe Musa, inna lan nadkhulaha, sisi hatuingii katika mji huu wa maa wa malika hawa abada, maadamu fiha, muda wa kuwa wamo katika mji huo. Fadhhabu anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe mwenyewe na Mungu wako mkapigane. Inna hahuna qaidun, sisi tuko hapa hatunyanyui mguu. Hawa ni wafuasi wa Musa alayhi salam, lakini wafuasi wa Bwana Mtume wanamwambia sirbina, nenda pamoja na sisi popote pale unapotaka kwenda pamoja na sisi. Kwa hivyo Allah baada ya maneno haya ya maswahaba na Mtume kurejea katika furaha, akawambia tunapambana na makafiri karibu yake mpaka kieleweke. Allah ndiyo anasema wayuridu Allahu, katika kuwaelekeza mukapambane na makafiri chini ya uongozi wa Abu Jahali, anachokitaka Allah an yuhiqqa alhaqa bikalimatihi, Mungu anataka kuidhihirisha dini ya haki, watu wote duniani wajue kwamba dini hii ni ya haki na sio inatetewa na kupiganiwa tu watu wa hiyo dini, bali huyo aliyoileta dini ndiyo anayoipigania na kuinusuru. Na huo ndio ukweli. Ziko dini uhai wake zinabebwa na mamlaka ya dunia. Mamlaka za dunia zinazibeba dini hizo, zina mafungamano na makubaliano. Dini hizo ndiyo zinahoika na kupata uhai, lakini dini ya Uislamu haina mahusiano na mafungamano na mamlaka za kidunia, hawaendi pamoja hata kidogo. Inalindwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, inalindwa na mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio anasema wayuridu Allahu, na hili tamko ni la mudhari kuonyesha irada hii ya Mwenyezi Mungu ni ya milele, ni ya miaka yote, ni ya mahala pote, kwamba Mungu mwenyewe anasimama kuinusuru dini yake, na sio kwamba kuna taasisi inayosimama kuinusuru dini hii. Hata kama utasikia yako majina yanayojinasibisha kwamba yao ni taasisi za Kiislamu na Waislamu, uhalisia kwa 95% taasisi hizo zote malengo yake ni kutengeneza mpunga. Lakini dini ya Kiislamu imekosa watetezi hasa katika zama zetu. Wayuridu Allah, anataka mwenyewe Allah Subhanahu wa Ta'ala, an yuhiqqa alhaqa bikalimati, anataka an yudhhira dina alhaqa, kuidhihirisha dini ya haki, wa huwa alislam, na dini hiyo ni dini ya Uislamu, bikatili lkufari, kwa kuwaua makafiri, wa ihlakihim, na kuwaangamiza makafiri, yauma Badri, katika hii siku Ya Badri. Wayaqta dabira alkafirin, na anakusudia Mwenyezi Mungu kupitia tukio hili kuibomoa, kuivunjavunja, kuiharibu mipango ya makafiri. Ayastasila alkafirina, anataka awamalize makafiri, wayuhulikahum, na awangamize jumlatan min aslihim, aliangamize kundi katika asli yao. Qala fil bahari lmuhiti, katika tafsiri inayoitwa Baharul Muhiti anasema wal maana innakum targhabuna fil faidati alajila, nyinyi katika kutaka msafara muufate wa kibiashara, kwa sababu mnataka nini? Fil faidati alajila, mnataka faida za haraka haraka. Wa salamati ahwali, mnataka hali zenu zibakie salama, mtu asikwaruzwe wala asiumizwe. Wasafsafil umuri, nyie mnataka mambo madogo, mambo ya chini, mali si lolote si chochote. Wallahu ta'ala yuridu maali al-umuri, Mungu siku zote anataka mambo matukufu, anataka mambo ya juu. Maali al-umuri, imekuja hadithi inna Allaha yuhibbu maali al-umur, anapenda kufikia mafanikio, anapenda kufikia utekelezaji wa amri zake ulio wa kiwango cha juu. Wayakrahu safsafaha, hapendi Mungu kumuona mtu anaripua ripua. Sawa? Na kwa kuwa Mungu hapendi kumuona mtu anaripua ripua, na Mungu anajua sababu zinazowafanya watu kuripua ripua na kuto kufikia katika mafanikio. Suala la kwanza, anajua Mungu watu wanahangaika sana na suala la kula na njaa. Watu wanashindwa kufikia ufanisi kwa sababu ya njaa, wanashindwa kufikia utendaji bora kwa sababu ya kuhangaikia na maisha yao. Mungu akawaambia suala la riziki anachukua yeye dhamana, ili watu wahangaike na kufanya ibada ili wafikie katika ufanisi. Ibada nyingi zimekosa ufanisi kwa sababu ya watu kujipa majukumu, majukumu ambayo Allah mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala amechukua dhamana. Leo watu hawendi madarasani kwa sababu mtu anahisi muda hana, lakini msikitini anaingia, swala yake haiwezi kuwa ya ufanisi kwa sababu swala isiyosomwa haiwi swala, hata kama mtu ataswali miaka 100 hana swala. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu anaupendelea Uislamu, yale mambo matukufu ndiyo uwe nayo. Wallahu ta'ala yuridu maali al-umur, anayapenda mambo ya mafanikio. Wa i'la al-haqi, anapenda kuipa hadhi na heshima dini. Walfauza fi daraini, na anawatakia Waislamu wapate mafanikio katika dunia na akhera. Kupata pesa hapa duniani hakuonyeshi umefanikiwa na huko akhera, lakini ukishinda kuipigania dini utafanikiwa duniani na akhera. Washatana ma baina almuradaini, makusudio mawili haya yako mbali mbali, kuiangalia dunia na kuiangalia dini ni vitu viwili tofauti. Walidhalika ikhtara lakum, kwa sababu hiyo ndiyo Mungu akawateulieni dhata shaukati, mukapambane na wale wenye silaha. Sawa eh? Wa akrakama ayanan khudhulanahum. Tayib, walidhalika ikhtara lakum Amekhitari kuwakhitaria nyinyi dhata shaukati, wa akrakum, na akakurihisheni na akakulazimisheni ayanan, ili mwende mukaonane uso kwa macho na makafiri. Khudhulanahum, kule kushindwa kwao, anataka amekulazimisheni mukawaone uso kwa macho. Khudhulanahum, kule kudhalilika kwao makafiri. Fanaswarakum wahazamahum, akawanusuru akawafanya washindwe. Wa adhallahum, akawadhalilisha. Wa aazzakum, akawapeni heshima nyinyi. Liyuhiqa alhaqa, Mungu anataka kuidhihirisha dini, Mungu anataka kuipa heshima dini. Wayubtila albatila, na Mungu anataka kuidhalilisha imani potovu ya kikafiri. Neno hili mutaalliqun bimahadhufin taqdiruhu liyuhiqqa alhaqa wa yubtila albatila, ay faala ma faala, aliyoyafanya Allah ameyafanya kwa lengo hilo. Walmuradu idharu lislami wa ibtalu lkufuri, anachotaka Mungu kuudhihirisha Uislamu na kuubatilisha ukafiri. Tunakwenda pamoja. Walau karihal mujrimun, Mungu ataipa haki na nguvu dini ya Kiislamu, atawapa ushindi wa Islamu, atawapa mafanikio wa Islamu. Walau karihal mujrimun, hata kama waovu watachukia, makafiri hawapendi, lakini Mwenyezi Mungu atahakikisha Uislamu na Waislamu wanapata hadhi na heshima. Hilo ndiyo analolitaka Allah mtukufu subhana. Ay walau kariha almushrikuna dhalika, ay idhara alislami wa ibtala shirki, kule kudhihiri Uislamu na kuubatilisha ushirikina. Tayib, idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni pale mulipokuwa mukimtaka msaada Mola wenu. Idh tastaghithuna rabbakum, kumbukeni mulipokuwa mukimtaka msaada Mola wenu. Ai udhkuru hina tatlubuna, kumbukeni mlipokuwa mkitaka min rabbikumul ghautha bin nasri ala almushrikina, ili awape ushindi dhidi ya washirikina. Kumbukeni. Fastajaba lakum, Mungu akapokea maombi yenu, akawambia anni mumiddukum, mimi nitawaunga nguvu, mimi nitawasapoti, bialfi minal malaikati, nitateremsha malaika 1000 murdifin, wakifuatana hawa baada ya hawa wanakuja kuja kuwasaidia katika vita vyenu na makafiri. Alipokea dua hii, imekuja katika hadithi anna rasulallahi nadhara ila almushrikina, aliwaangalia makafiri, wahum alfun, hali ya kuwa makafiri wako 1000. Wa ila ashabihi, akawaangalia maswahaba zake, wahum 300 wa bid'ata ashara, wakiwa 300 na kama na 14, bid'ata ashara, 310 na kidogo. Fastaqbala alqiblata, kwa hali ya kawaida Bwana Mtume akajua hapa hatuwezi kushinda. Askari wa kikafiri wako 1000 na hawa askari wamekuja na silaha zote zinazostahiki kwa wakati huo kuendea vitani, lakini Bwana Mtume na maswahaba zake walichukua panga za kawaida kwa ajili ya kuja kuutetemesha ule msafara wa kibiashara. Kwa hivyo Mtume akasema hapa, bila ya kupata aunu min Allah hatuwezi kushinda. Kwa hivyo alifanya nini Bwana Mtume?
Alichokifanya, fastaqbala alqiblata, Mtume akaelekea kibla, wa madda yadaihi, akakunjua mikono yake, yaduu, akiomba kumuomba Allah subhana. Miongoni mwa maneno aliyoyasema, Allahumma anjiz li ma wa'adtani, ewe Mola nitekelezee kile ulichoniahidi. Allahumma, ewe Mola, intuhulika hadhihi al-asaba, ikiwa utaacha kikundi hichi cha maswahaba kiangamie, min ahli lislami, katika Waislamu hawa, falan tuubada fil ardi, elewa ya Rabbi, hutoabudiwa tena katika ardhi. Kama hawa waliokuja hapa watauawa na makafiri, basi Uislamu utakuwa umepoteza muelekeo. Fama zala kadhalika, Mtume hakuacha kuomba, Mtume hakuacha kuomba, hata sakata ridauhu an mankibaihi, mpaka ikaanguka kile kishungi chake kikaondoka katika mabega kikaanguka chini, namna Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallama alivyonyanyua mikono kumuomba Allah subhana. Kunyanyua mikono kumuomba Allah ni katika sunna za Bwana Mtume. Kunyanyua mikono kuielekeza mbinguni sio ushahidi wa Mungu yuko mbinguni. Kama tulivyoamrishwa swala tuelekee katika Masjidul Haram, haimaanishi kwamba Mungu makao makuu yake yako pale, bali kila ibada ina kibla chake. Ibada ya swala kibla chake ni Kaaba. Ibada ya dua kibla chake ni kuelekeza mikono juu, kwa sababu yule anayetoa akupe ikiwa wewe miombaji mikono yako iko chini. Na hivyo ndivyo inavyokuwa hata katika maisha ya kawaida. Anayetoa mkono wake unakuwa juu, anayepokea mkono wake unakuwa chini.